Tabora, ambapo polisi mkoani Tabora inawashikilia watuhumiwa 9 wa matukio mawili tofauti ya uhalifu. Watu 6 wanatuhumiwa kwa kukutwa na vipande 17 vya meno ya tembo na wengine watatu kwa kukutwa na mlipuko. Mwandishi wetu Robert Kakwesi ameandaa taarifa ifuatayo.
Pamoja na jitihada za serikali kupambana na ujangili dhidi ya wanyamapori na biashara haramu ya meno ya tembo, bado kuna changamoto katika kudhibiti biashara haramu ya meno ya tembo.
Askari wetu kufuatia taarifa walizopata kwa wasiri walifanikiwa kukamata gari moja aina ya Noah lenye namba za usajili T 282 CXJ likiwa na watuhumiwa 6 na vipande 17 vya meno ya tembo ambavyo ni sawa na meno 8 ya tembo. Watuhumiwa wote wanaendelea kuhojiwa na jeshi la polisi na mara baada ya kukamilisha taratibu za kiupelelezi watafikishwa mahakamani.
Pengine katika kujitafutia kipato kuna biashara ya milipuko ambayo ni hatari katika jamii.
Maeneo ya stendi kule wilaya ya Nzega, askari wetu walipata taarifa na katika ufuatiliaji tukafanikiwa kukamata gari yenye usajili namba T 347 BFH aina ya Toyota Saloon ikiwa na watuhumiwa watatu pamoja na milipuko maboksi matatu yalikuwa na uzito wa kilo 133. Milipuko hii imebainika ni aina ya Power 90 na mara nyingi hutumika kwenye maeneo ya migodi, lakini kwa wahalifu hutumia kuwadhuru wananchi. Watuhumiwa hawa tunaendelea kuwashikilia na kuwahoji, na mara baada ya kukamilisha tutawafikisha mahakamani.
Wakati huo huo, jeshi hilo limekamata magunia mawili ya bangi pamoja na pombe haramu ya gongo kutoka kwa watuhumiwa watatu ambao watafikishwa mahakamani.